Mheshimiwa Lissu, tuende moja kwa moja, tuanze moja kwa moja kwa kuangalia jinsi ambavyo kampeni yako inaendelea kufikia sasa tangu ulipoanza.
Kampeni yangu inaendelea vizuri sana. Mpaka sasa nimefanya mikutano ya hadhara katika mikoa kama 15 hivi, ambayo ni karibu nusu ya mikoa yote ya Tanzania bara. Na kila mahali ambako tumekwenda nimehutubia mikutano mikubwa sana iliyohudhuriwa na maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watu, na watu wana hamu sana ya mabadiliko, wanataka kupiga kura ili kuondokana na utawala ambao umewatesa kwa miaka 5. Kwa hiyo mikutano imekuwa mizuri sana, kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Kila mahali ambako tumekwenda, wananchi wamehudhuria mikutano yangu kwa maelfu na maelfu, na wamekuja completely kwa hiari yao, wamekuja bila kusukumwa na mtu, wamekuja bila kuhongwa na mtu, wamekuja bila kupakiwa kwenye malori au mabasi au aina nyingine za usafiri. Na ni wananchi ambao wamenithibitishia mimi kwa wingi wao kwenye mikutano yangu kwamba Tanzania iko tayari kufanya mabadiliko makubwa kabisa ya kisiasa na kiutawala baadaye mwezi huu.
Kumekuwa na shutuma, Mheshimiwa Lissu, kwamba matamshi yako, baadhi ya matamshi yako ni ya kichochezi, kwamba huenda matamshi yako yakazua vurugu katika nchi hiyo ya Tanzania. Sijui, labda moja kwa moja tu tetesi hizo ni za kweli na ni nini ambacho unaweza kukisema kuhusu hilo?
Hizo kauli na shutuma hazina ukweli wowote. Kitu ambacho nimekizungumza ni kitu cha kweli tupu. Nimezungumzia ukandamizaji mkubwa ambao wanafanyiwa wananchi wa Tanzania na vyombo vya serikali, vyombo vya ulinzi na usalama. Nimezungumza jinsi ambavyo serikali ya Magufuli imeharibu mfumo wetu wa kidemokrasia kwa kupiga marufuku kinyume cha sheria shughuli za kisiasa, jinsi ambavyo imevuruga uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa wananchi kuzungumza na kuamua juu ya mambo yao, masuala yanayowahusu. Nimezungumza matumizi mabaya ya fedha yanayoonyesha wazi kabisa kwamba serikali hii inatumia vibaya madaraka. Kauli hizo ndio kauli za uchaguzi za kutaka watu wafanye mabadiliko kutoka utawala wa mbaya walionao sasa na kuwa na utawala ambao utawajibika. Sasa hizo kauli sio za kichochezi kabisa. Hawazipendi kwa sababu ni kauli za kweli, na hakuna ambaye hata mmoja ambaye amesema ni uongo. Ni uongo kwamba watu wameuawa na serikali hii, kwamba watu wameteswa na serikali hii, kwamba watu wametekwa nyara na serikali hii. Hakuna ambaye anabisha kwamba mambo haya hayajatokea. Hawataki yasemwe kwa sababu ni ya kweli. Sasa na huo sio uchochezi, ni kwamba wanatakiwa wajibu mambo ambayo wameyafanya katika miaka 5 ya utawala wa Rais Magufuli. Hiki ndio kipindi cha kuwajibika kwa matendo yao. Kwa hakuna ukweli wowote kuhusiana na hizo tuhuma za uchochezi.
Tumezungumza na mmoja wa wakurugenzi ama mkurugenzi wa uchaguzi hapo Tanzania akieleza zile hatua ambazo zimechukuliwa katika kuwapa nafasi nyingine wale ambao walikuwa wameenguliwa hususan kutoka upande wa upinzani, na kusema kwamba sasa wanaweza kuendelea na kushindana na wenzao kutoka kwa upande wa chama kinachotawala. Sijui kama ninyi kama upinzani mmeridhika na yale ambayo yamesemwa na tume ya uchaguzi hapa Tanzania.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeengua wagombea wetu wengi sana, na imewaengua kwa sababu ambazo hazina maana yoyote kisheria. Wagombea wetu wametekwa nyara, wengine wametekwa nyara wakiwa kwenye ofisi za wasimamizi wa uchaguzi, wakiwa wanawasilisha fomu za uteuzi, wametekwa na watu wenye silaha Wakawatoa nje, wakawakimbiza, wamenyang'anywa fomu. Watu wetu wamewekewa mapingamizi ya kijinga kijinga kabisa kwa mambo ambayo hayapo kabisa kisheria. Lakini ndio hivyo, tuna tume ambayo ni tume isiyokuwa huru. Tume yote imeteuliwa na Rais Magufuli ambaye ni mgombea. Mkurugenzi huyo wa uchaguzi uliyeongea naye ameteuliwa na Magufuli ambaye ni mgombea, na yeye mwenyewe siku za nyuma ameonyesha wazi kabisa kwamba sio tu ni kada wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, lakini vile vile amekuwa akikisaidia Chama cha Mapinduzi katika shughuli za kisiasa, ambayo ni makosa kabisa kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ambayo inasema wasimamizi wa uchaguzi wasiwe wanachama wa vyama vya siasa na wasiwe na upendeleo. Kwa hiyo watu wetu wameenguliwa sana. Wabunge wetu karibu 20 wameenguliwa kwa sababu ambazo ni kama anavyosema ni za kijinga sana. Miaka 5 iliyopita, wakati wa uchaguzi mkuu uliopita, hakuna mgombea wetu hata mmoja wa ubunge aliyeenguliwa kwa sababu za jinga jinga hizi. This time wameangua zaidi ya madiwani 1,000, theluthi moja ya wagombea wetu wa udiwani. Hakuna mgombea hata mmoja wa CCM aliyeenguliwa. Clearly ni njama kabisa ilikuwa ni njama za kumwezesha Magufuli kutawazwa badala ya kuchaguliwa. Ni utaratibu ambao waliufanya mwaka jana kwenye uchaguzi mdogo wa mitaa, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na walitaka kufanya sana nani wakati huu, lakini kwa sababu ya kelele kubwa ya kimataifa na ndani ya nchi imebidi waone aibu. Lakini haturidhiki kabisa na utendaji wa tume, haturidhiki kabisa na jinsi ambavyo inasimamia kampeni za uchaguzi na jinsi ambavyo itasimamia uchaguzi huu. Inaonyesha wazi kabisa kwamba ni tume ambayo iko upande wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala moja kwa moja, wala hakuna Mtanzania anayetia shaka hiyo kwamba hii tume ni tume ya CCM tu.
Lakini Mheshimiwa Lissu, wakati ukizungumza kuhusu tume ya uchaguzi ya Tanzania na kwamba unaitilia shaka kwa mambo mengi tu ambayo inafanya, basi kuna wale watauliza inakuwaje kwamba umeingia kwa mchakato ambao hauna imani na yule ambaye tunaweza kusema referee. Sasa itakuwaje kama na zimesalia siku chache au takriban chini ya mwezi mmoja kabla ya uchaguzi, utaendelea na mchakato huo ukijua kweli kabisa labda hautopata haki na chama chako na vyama vingine vya upinzani vya kisiasa?
Mfumo wetu wa uchaguzi haujawahi kuwa huru na wa haki hata mara moja. Sisi wa vyama vya upinzani hatujawahi kutendewa haki na tume tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi wa mwaka 95, lakini bado tumeendelea kushiriki kwa sababu huwezi ukamwachia nyani shamba lako la mahindi, atamaliza kila kitu. Na demokrasia huwa inapiganiwa, demokrasia haiji yenyewe. Sasa tunashiriki uchaguzi kwa sababu tusiposhiriki uchaguzi hawa nyani wataiba kila kitu, na hatuwezi tukafanya hivyo. Hatuwezi tukaruhusu mfumo wetu wa kidemokrasia uangamizwe kwa kuwaachia kila kitu. Tutapambana hivyo hivyo na tutashinda pamoja na matatizo yote haya. Wananchi wa Tanzania wako tayari kwa mabadiliko makubwa sana ya kisiasa. Kwa hiyo hakuna kuwaachia, pamoja na kwamba tunajua system ya uchaguzi yote haiko fair, hatuwezi tukawaachia. Na tumesema pamoja na kwa sababu tunajua system haiko fair, tunawaomba wananchi wetu wajiandae kulinda kura zao, wajiandae kulinda ushindi tutakaoupata, wajiandae kuhakikisha kwamba wagombea halali waliochaguliwa wanatangazwa, kwa sababu tunafahamu, kwa sababu ya uzoefu ambao tumeupata hasa hii miaka 5 ya Magufuli, kwamba wanalazimisha wagombea ambao wameshindwa wanawatangaza kwa nguvu. Mwaka huu hatutakubali, na hiyo tunawaambia watu wetu, tutaendelea kuwaambia watu wetu, kuhamasisha watu wetu wajiandae kulinda demokrasia, walinde ushindi wao, walinde haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Utafanya kazi namna gani na vyombo vya usalama hapo nchini Tanzania, wakati ambapo umekuwa ukivishutumu kwamba havitekelezi wadhifa wao ama havitekelezi kazi zao jinsi inavyotakikana?
Jambo la kwanza kabisa kuhusiana na masuala ya vyombo vya ulinzi na usalama ni kuvifanyia marekebisho makubwa, mageuzi makubwa, ili kuvifanya viwe vyombo vya kitaalamu, sio vyombo vya kisiasa vinavyotumiwa kisiasa kama ilivyo sasa hivi. Jeshi la polisi sasa limekuwa halina tofauti na mkono wa wenye silaha wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka jeshi la polisi la kisasa, jeshi la polisi ambalo ni la kitaalamu, lisilojiingiza katika maugomvi ya kisiasa. Kwa hiyo tutafanya nao kazi kwa sababu tutatengeneza jeshi la polisi la kisasa la kitaalamu ambalo halitatumiwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na rais kama ambavyo linatumiwa sasa hivi. Kwa hiyo kifupi, tutalikomboa jeshi la polisi kutoka udhibiti wa Chama cha Mapinduzi na kulifanya liwe jeshi huru la kufatimiza wajibu wake wa kisheria wa kupambana na uhalifu bila mashinikizo ya kisiasa. Na hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka dunia nzima. Hatutakuwa wa kwanza kuwa na a professional police force, na ndicho tunachotaka, liwe jeshi la polisi la kitaalamu, sio la kisiasa kama hili la sasa ambalo wakuu wa polisi wa mikoa, wa wilaya, mkuu wa polisi, wa jeshi la polisi mwenyewe, unaona kabisa wanatumiwa kisiasa. Sisi tutalikomboa kutoka kutumiwa huko kisiasa.
Tuzungumze kidogo kuhusu mpinzani wako mkuu, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kwa sasa kuna wengi na nimeona kwa mitandao ya kijamii wakieleza hasa sana kwamba wanataka kumuunga mkono kwa sababu ya baadhi ya mambo makubwa wakieleza ambayo ameyafanya, mambo kama miundo mbinu kuimarisha na vile vile kujenga mahusiano baina katika kati ya mashirika ya kiserikali na idara za serikali hapo. Mambo mawili matatu makuu ambayo amekuwa akieleza rais mwenyewe ameyafanya. Utapingaje hayo ambayo wengi na wanaonekana kama ni wengi wanasema kunayo mazuri amefanya? Utasemaje Mheshimiwa Lissu?
Hiyo miradi ambayo ameifanya haihalalishi ukandamizaji mkubwa na uharibifu wa uchumi ambao ameufanya katika miaka yake mitano. Iko hivi, Ethiopia ina shirika la ndege kubwa Afrika nzima. Ethiopia inajenga bwawa kubwa la umeme kuliko lingine lolote Afrika. Ethiopia ilikuwa ya kwanza kujenga reli ya kisasa ya umeme inayotoka Addis Ababa mpaka Djibouti. Ethiopia ina barabara kubwa na nzuri Addis Ababa kuliko za Dar es Salaam. Lakini kila siku hapa Tanzania maelfu ya mamia ya Waethiopia wanakamatwa wakiwa wamefungwa kwenye makonteina, kwenye makonteina yanayo ya bidhaa, wakiwa wanatoroka Ethiopia wanakwenda nchi zingine, kwa sababu Ethiopia hakuna uhuru, watu wanakandamizwa, hakuna haki. Kwa hiyo kutengeneza miundombinu haimpi uhalali wowote wa kusema anapenda. Ukweli ni kwamba katika kampeni hii imeonekana wazi jinsi ambavyo Watanzania wanamfikiria yeye, kwa sababu kwa kweli Watanzania wanalalamika sana, wamefanyiwa vitu vibaya mno, biashara, uchumi umeanguka, hakuna biashara hapa, watu njaa kila mahali. Sasa kwa hiyo miundombinu yake kila mtu anailalamikia kwa sababu hakuna hela, hakuna haki, hakuna uhuru, na watu hawali. Sisi sio ng'ombe wa kulishwa majani na kunyweshwa maji na kulala. Sisi ni binadamu, tunahitaji kuzungumza, tunahitaji kubadilisha mawazo, tunahitaji kufanya siasa, na yote hayo Magufuli ameyavuruga. Kwa hiyo kifupi, miundombinu
Na je, masuala kama kupambana na rushwa, wanaosema amepambana na rushwa ipasavyo na pia kuweka nidhamu katika serikali, Hayo hauyaoni wewe ama vipi?
Ni muongo, ni muongo. Kama angekuwa anapambana na rushwa, asingejenga uwanja wa ndege nyumbani kwake kwa kumtumia mkandarasi ambaye wameoa familia moja na mlipaji mkuu ni mtoto wa dada yake. Amemfanya mtoto wa dada yake kuwa mlipaji mkuu wa serikali na katibu mkuu Wizara ya Fedha, ili aweze kutumia fedha za nchi kwa miradi ambayo haina umuhimu wowote katika uchumi wa wananchi, na ndio hii ambayo tunailalamikia. Kwa ufisadi umehamia Ikulu. Kuna vitu vingi, kuna hela nyingi ambazo hata mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali amesema zimepotea, pesa nyingi tu, miradi mingi ambayo anaifanya anaamua yeye na anasema hivyo. Amenunua ndege, ukiuliza hizi ndege zimenunuliwaje, nani aliyelipwa kiasi gani, hizi transactions zimefanyikaje, anayejua ni rais na mpwa wake huyu Paymaster General. Kwa hiyo ufisadi umehamia kwenye Ikulu ya Magufuli. Hawa watu ambao kuna mamia possibly maelfu ya watu ambao wamekamatwa na kushtakiwa kwa makosa makubwa makubwa ya uhujumu uchumi, kukwepa kodi, halafu wanaambiwa lipa hela tunakuachia, na wengi wameachiwa kwa sababu ya kulipa hela tu. Kuna mtu ambaye alidaiwa ile kampuni ya Canada, utakuwa unakumbuka ugomvi wa miaka kadhaa iliyopita na Acacia Mining, aliyekuwa vice president wa Acacia Mining ambaye alikamatwa akashtakiwa kwa makosa karibu 92 kama sikosei ya hujuma ya uchumi. Leo ni mgombea ubunge wa mojawapo ya majimbo huku kusini ya Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na Rais Magufuli alikuwa anamnadi jana kwenye mkutano wa hadhara mjini Mbeya, Njombe samahani. Kwa hiyo unaona kabisa kwenye uchaguzi huu watu wa CCM wametoa rushwa wazi wazi. Sasa huyu anayejiita amepambana na ufisadi ni adanganya watu, na uchaguzi huu umemuexpose kweli kweli, umemuumbua kweli kweli. Ajibu hoja ya uwanja wa ndege wa Chato. Nyerere hakuwahi kujenga uwanja wa ndege Butiama. Mwinyi, Mkapa, Kikwete hawakujenga viwanja vya ndege vijijini kwao, na walikuwa marais kwa miaka 10. Yeye hakumaliza hata miaka 5, kajenga uwanja wa ndege wa hadhi ya kimataifa kijijini kwake. Uwanja wa ndege ambao anayeutumia ni yeye peke yake na familia yake. Ufisadi. Kwa hiyo hadanganyi mtu tena.
Na basi tukielekea kumalizia, labda tuzungumzie kidogo sera zako za masuala ya mambo ya nje ya nchi. Na tuanzie tu hapo nyumbani kwa sababu wakati nikiangalia sioni kama kuna wengi ambao wanazungumzia ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambalo ni suala moja ya masuala makubwa iwapo tutazungumzia sera za mambo ya nje. Nini ambacho chama chako kinakifanya wakati iwapo utaingia madarakani, Bwana Lissu?
Swali lako ni zuri sana. Sisi tumezungumza sana kwenye kampeni hii juu ya jinsi ambavyo Magufuli ameharibu mahusiano yetu na jirani zetu, jirani zetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, jirani zetu na marafiki zetu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini ya Afrika. Amevuruga mahusiano na Jumuiya ya Ulaya, amevuruga mahusiano basically na dunia nzima. Rafiki pekee tuliye naye sasa hivi Tanzania ni Burundi. Burundi ya yule mrithi wa Pierre Nkurunziza ndio rafiki pekee tuliye naye. Wengine wote majirani zetu wamevurugana na Magufuli amewavuruga. Sasa kujibu swali lako, serikali ya Chadema itarudisha mahusiano ya kirafiki na nchi zote zinazotuzunguka. Sisi hatuna adui. Sisi hatuna adui hata mmoja sasa hivi. Nchi zote zinazotuzunguka jirani, nchi zote za kusini mwa Afrika na Afrika kwa ujumla, nchi zote za Ulaya na Marekani na wapi, wote ni marafiki zetu. Sasa wamevurugwa na mtu ambaye anaamini kwamba sisi tunaweza kuishi bila dunia, wakati si mimi naamini Tanzania haiwezi kuishi bila dunia. Dunia haihitaji Tanzania, Tanzania inahitaji dunia. Kwa sababu hiyo sisi tutarudisha mahusiano mazuri na kila nchi ambayo imekuwa rafiki wa Tanzania miaka yote hii. Na kufanya hivyo tutaanzia na Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC na AU. Tutarudisha mahusiano mema na Umoja wa Ulaya, tutarekebisha uharibifu wa kidiplomasia ambao serikali ya Magufuli imeufanya. Na kwa kufanya hivyo nchi yetu itasonga mbele.
Tumalizie na swali ambalo nimekuwa nikitaka kukuuliza kwa muda mrefu. Nimeona wakati ukifanya kampeni zako na pia na wenzako pamoja pia na hata na chama kinachotawala kwamba sioni kama kuna kufuata zile kanuni zilizowekwa pale na Wizara ya Afya kuhusiana na COVID-19, kwa sababu sijaona barakoa, sijaona ile social distancing sana. Labda nimekosea wakati nikiangalia kwenye runinga ama kwenye kompyuta, nikiangalia jinsi mikutano inavyokwenda na shughuli za kampeni. Labda swali hapa ni upi msimamo wako kuhusu COVID-19 hapo Tanzania?
Ni ukweli usiokuwa na ubishi. Nafikiri kwamba Tanzania na nchi nyingine za Kiafrika, wala sio sisi peke yetu, hata Kenya, Uganda na nchi zingine tumekwepa maafa ya COVID-19 ambayo yamezipata nchi nyingine za Ulaya, Marekani, Asia na wapi. Ukweli wa Mungu ndio huo kwamba hatujapigwa kama ambavyo nchi zingine za hizo nilizozisema zimepigwa. Na hii ni kwa nchi karibu zote za Kiafrika, maybe with the exception ya Afrika ya Kusini, lakini Tanzania, Msumbiji, nchi zote za hapa jirani hatujaona maafa ambayo tumeyaona katika nchi za Ulaya na wapi na wapi. Kwa hiyo katika mazingira hayo COVID-19 sio tishio kubwa kama ambavyo ni tishio katika nchi za nje ya Afrika. Kwa hiyo tunafanya kampeni unavyoona tunafanya vile kwa sababu COVID-19 sio tishio katika nchi zetu kama ambavyo imekuwa katika nchi zingine.
Ni kushukuru sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kupata fursa ya kuzungumza nasi hapa Sauti ya Amerika.
Asante sana kaka Muridhi.
Kuhusu COVID-19, inaonekana labda hili ni moja ya masuala machache sana ambayo unakubaliana na Rais John Magufuli kwamba hali ya corona hapo Tanzania sio jambo ambalo ni kubwa na kwamba ni kama hakuna virusi hivyo hapo Tanzania. Kwa kifupi.
Hapo ni kweli hali ya coronavirus Tanzania sio mbaya kama ilivyo katika sehemu nyingine za dunia, lakini hiyo sio kwa Tanzania tu, nchi zote za jirani zetu wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, nchi za kusini mwa Afrika, nchi mbalimbali za Kiafrika hazijapigwa na coronavirus kama ambavyo Ulaya, Marekani na Asia imepigwa. Kwa hiyo kwenye hilo nakubaliana na Magufuli kwamba Coronavirus sio tishio kwa nchi yetu kiasi hicho. Pili, kitu ambacho sikubaliani naye ni sababu zake. Yeye anadai ni kwa sababu yeye ndio amefanya coronavirus ikimbie Tanzania. Alikuwa amejificha kwa wiki 6 kijijini kwake Chato wakati ya mwezi Aprili na Mei, wakati coronavirus ilipokuwa bado ni tishio katika nchi yetu. Alienda kujificha. Alafu sasa hivi anataka kujidai kwamba coronavirus haijaumiza nchi kwa sababu yake. He has nothing to do with it.
Shukran sana, shukran sana Mheshimiwa Lissu, na matumaini yangu kwamba iwapo Mungu atakujalia na uingie Ikulu, utaendelea na ushirikiano huu na vyombo vya habari, kwamba tutaweza kupata nafasi ya kuendelea kuzungumza na wewe kwa maslahi ya Watanzania na Afrika.
Nimezungumza leo asubuhi na vyombo vya habari mjini Moshi, na niliulizwa swali hilo hilo, nikasema kwamba serikali ya Chadema chini ya Rais Tundu Lissu itakuwa serikali ya uhuru na haki, itakuwa serikali ya uhuru wa vyombo vya habari, itakuwa serikali ya uhuru wa wananchi kukosoa serikali, itakuwa serikali ya uhuru wa wananchi kutoa maoni yao na kutoa mawazo yao, itakuwa serikali ya bunge huru, ya mahakama huru, itakuwa serikali itakayoshirikiana na vyombo vya habari. Tutafuta sheria nyingi ambazo zimewekwa na serikali ya Magufuli ambazo zinakandamiza vyombo vya habari. Tumesema tutafuta idara ya habari maelezo ambayo imekuwa inatumika kama ndio rungu la kuchapia vyombo vya habari. Kwa hiyo usio na wasiwasi kabisa kwamba serikali ya Chadema itakuwa ni serikali itakayostawisha uhuru wa vyombo vya habari.
Shukran sana, na pia natumai kwamba tutapata fursa nyingine ya kuzungumza naye kabla ya siku ya uchaguzi, na tunashukuru kwa muda wako Mheshimiwa.
Karibu sana, karibu sana.
Thank you so much.
Karibu.